Kundi lake. Al Ahly, Al Hilal ana pointi 10. MC Alger ana alama 5. Young Africans ana alama 4. TP Englebert Mazembe ana alama 2. Tukizichanga kwa karata hizi tunavyoziangalia na mimi kwa namna ninavyoziona, Al Hilal anahitaji alama walau hii moja kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali. Na nikimsikiliza baada ya mchezo wa jana Ibenge anakwambia katika mchezo wetu ambao unaofuata hatutokwenda kufanya makosa ambayo tuliyafanya dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao kwenye kundi hilo walikuwepo wao, alikuwepo Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Pengine kwa kauli ile ya kocha Francis Ibenge inaweza ikawa dhahama kwa upande wa Young Africans kuto kupata alama pale nchini Mauritania. Badala ya matokeo yale ya jana wakaitoa mechi Rwanda, wameipeleka Mauritania sasa.
Mechi zote kwanza kacheza Mauritania. Labda nikwambia hajacheza mechi hata moja Rwanda.
Badala mechi ilikuwa inabidi ipangiwe, mechi waliipanga inaenda kufanyika Rwanda. Badala ya matokeo ya jana mechi wanairudisha Mauritania.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yanga anaenda kufuzu robo finali. Sisi tunakwenda Mauritania, tunaenda kumuuliza Ibenge, hali tufungaje?
Umeshindwa kujiuliza katika ardhi yako ya nyumbani, utakwenda kujiuliza ugenini?
Na ligi gani? Tunaongelea ligi ya nyumbani, tunaongea klabu bingwa.
Umeshindwa kujiuliza katika uwanja wako wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani ndio sababu ya kufungwa. Sababu ya kufungwa, mwalimu wangu ndo alikuwa mechi yake ya kwanza. Si ushanielewa? Mwalimu sasa kasharudi, kashakaa na timu, timu ishaingia kwenye mfumo. Tunakwenda kumuuliza Ibenge, hali tufunga fungaje? Na hii klipu naomba iweke. Iwe mvua, iwe jua, Yanga anaenda kuchukua matokeo.
Eh?
Iwe jua, iwe mvua, Yanga anaenda kuchukua matokeo Mauritania. Hakuna mechi ya kupoteza Yanga iliyobaki, hakuna. Hii kanayo nakwambia, hakuna mechi Yanga anaenda kupoteza. Na ukiona tumeingia robo finali, ukiona tumeingia robo finali, hii clip iweke.
Mbona unaweka tena neno uki?
Kuingia tunaingia, ila nakwambia wewe ukiona Yanga tayari kishaingia robo finali kwa mara ya kwanza Tanzania watakuja kuiangalia nusu finali.
Yaani Young Africans akacheza robo finali.
Nakwambia sio tunaenda kucheza robo finali, sisi tunaenda kucheza nusu finali. Hii clip iweke. Hii clip iweke. Sisi tuna uongozi unaofanya hesabu jioni. Sisi tuna viongozi hawasemi uongo kuwa ukweli. Ukweli wanasema ukweli, uongo wanasema uongo.
Kwani kuna watu wanasema uongo kwa ukweli?
Wapo wanadanganywa. Amechukuliwa mchezaji Kibu Denis anajua.
Eh?
Kaletwa mchezaji Kibu Denis anajua. Wanamshangilia na wakati yeye na Mutale sawa.
Wakati
Yeye na Mutale hakuna kitu kilichobadilika, wote wapo sawa.
nani na nani?
Mutale na Mpanzu. Wewe uoni?
Mutale?
Na Mpanzu baba mmoja mama mmoja. Na mtakuja kunielewa baadaye. Hila ndio maana nakwambiaje? Wenzetu wana viongozi wa kwa wadanganya. Haliletwa hapa Fernandez Debora.
Mapambo.
Mavambo kila mtu alikuwa anaongea. Debora Debora kila kona. Mpaka kuna wandazimu kidogo wa Yanga Afrika wasiokuwa na akili timamu na wao wakaunga mkono. Leo unasikia Debora.
Sijamuona jana kaingia kakata umeme.
Kafanyaje mchezaji anaojua hawezi kuanza sabu? Duniani mchezaji anaojua hawezi kuanza sabu. Shughuli ndio imeanza. Wanajitahidi kutafuta wachezaji kufanana na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni dhahabu.
Ah.
Pacome Zouzoua huwezi kufananisha na mchezaji yoyote katika ligi hii.
Yule Jean Charles wao hujamuona jana?
Kafanya nini?
Goli la kideoni.
Goli la nini?
La kideo.
Salie na Mzize unaenda nalo wapi?
Ah, mjomba.
Sina kuuliza.
Mali inawekwa kwenye diffuser kwanza.
Mzize kafunga goli mita 40
Mali inawekwa kwenye diffuser.
ndani ya dakika 5 Kafu wameliposti. Goli limepostiwa ile.
Kwani halijapostiwa?
Subutu twende kwenye Kafu.
Una uhakika?
Goli la wiki. Kafu ameweka goli la wiki la Mzize. Goli la wiki la Mzize. Unakuja kunitajia mtu ndio kwanza anaanza kucheza mashindano ya shirikisho. Tokea azaliwe. Kacheza wapi? Ndio mashindano yake ya kwanza.
MVP huyo.
Sisi Yanga hatusajili wachezaji wa kuja kusuka nywele. Sisi Yanga tunasajili wachezaji wa kuja kucheza.
Kumbe Aucho anasuka naye.
Sawa. Aucho ana rasta. Simba kuna wachezaji wamekuja kuonesha mitindo. Kuna huyu kasuka hivi, kuna huyu sijui anafunga kitambaa. Yanga Afrika huwezi kukutana nayo.
Hawa muoni.
Si ni maamuzi tu lakini ya mchezaji.
Sio maamuzi. Wameletwa watu wana mitindo. Sisi tunashangaa wamekuja wengi, kuna wengine wamekuja mabausa. Wapo.
Eh?
Wewe nenda kaangalie Yanga sasa kishaamua sasa hizi. German machine kasimama.
Nyie mbona mlikuwa mnaweka bleach?
German machine kasimama akifanya hivi. Angalia balaa mtu anavyosachiwa. Mazembe alivyokuwa anatafutwa. Anachukua chuma tatu safi. Watu wanalala safi kabisa. Mazembe wamepagawa mpaka leo hawajaondoka hapo nchi. Wanataka maelekezo, wamefungwa fungwaje? Wewe uliwahi kuona mtu kapigwa hajaondoka siku nne?
Wanaulizana.
Mpaka leo Mazembe wapo. Bado Mazembe wanasikilizia kipigo mpaka leo bado wapo ndani ya nchi. Wamesahau kama wanakwao. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Kwa Nasoro, tukimaliza na kufunga kwa leo kwa upande wako. Kwa namna sasa ambavyo tumeiona Young Africans, tuitarajie haswa kucheza hatua ya nusu finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga inakwenda Mauritania, inaenda kushinda. Yanga inarudi hapa inashinda, inaenda kucheza robo finali. Hakuna timu yoyote inaenda kuzuia Yanga kwenda kucheza nusu finali.
Eh?
Hakuna timu yoyote inaenda kumzuia Yanga kucheza nusu finali. Hii kanayo na hii iweke.
Hata Al Hilal huyo.
Ndio tunamtaka zaidi kuliko timu nyingine yoyote.
Na Mwarabu anakuja
Kwa sisi sasa hivi tulivyo, kwa timu yetu ilivyo, gusa achia twende kwao, hakuna timu tunaiogopa barani Afrika.
hakuna.
Hakuna timu tunaiogopa barani Afrika.
Nini kifanyike Yanga kwenda robo finali?
Hakuna cha kufanyika. Sisi tunajua kitu gani tufanye na wala hatutaki ushauri wa mtu.
Eh?
Sisi hatutaki wala ushauri wa mtu, kwa sababu baada ya kufungwa mechi mbili, 99% Tanzania mlitubeza kuwa shughuli yetu imefanyaje? Imekwisha. Sio sherehe? Sisi wenyewe tulikutana tukakaa vikao vyetu, tumerudi kwenye reli. Kwa hiyo hatumuombi mtu msaada na wala hatumuombi mtu atuge ushauri.
Kila mmoja pambane na hali yake.
Uongozi wetu chini ya Hersi Said unajua kitu gani cha kufanya. Muda utaongea.
Nasoro, mimi niweke nukta hapa kwa leo.
Nashukuru sana na haina shida, nawaambia mashabiki wa Yanga tukutane mechi baada ya Al Hilal.
Al Hilal baada ya kufungwa hapo.
Baada ya tunatoka kule na pointi 3, anachukua chuma mbili pale pale. Hii kanana iweke, anachukua chuma mbili na sijawahi kusema ikakosekana. Unakumbuka nilikwambia Mazembe anachukua chuma tatu, unakumbuka? Kachukua hajachukua? Ah, sema kachukua hajachukua?
Kwa mpira gani mlikuwa mnao Al Hilal?
Si nilikwambia Mazembe anachukua chuma tatu, kachukua hajachukua?
Sawa, akachukua sio huyo.
Na nilikwambia katika wafungaji, si kwa, na nilikwambia katika wafungaji Mzize yumo.
Ambaye twende taratibu, twende taratibu.
Si ushaelewa? Na leo nakwambia tena. Na leo nakwambia tena, tunakwenda Mauritania, tunaenda kushinda goli 2. Tunawataka mashabiki wa Yanga, mechi tunakuja hapa. Mechi tunaokuja hapa, wajae kwa wingi, tunaenda kukifanya kitu kama tulichomfanyia Belouizdad. Na hii kaa nayo, yule Mwarabu tunaenda kumfanyia kitu kama tulichomfanyia Belouizdad. Hii ndo Yanga Afrika.